Tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba mwanamke wa miaka 23 ambaye alidhulumiwa na mumewe katika kaunti ya Tharaka Nithi anaendelea kutibiwa katika hospitali ya JM Kariuki huko Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua. Mwanamke huyo ambaye anatarajiwa kuruhusiwa kwenda nyumbani wiki hii anasema amekuwa akizozana na mumewe James Kifo ambaye alimdhania kuwa na mpenzi mwingine. Kifo kwa sasa anazuiliwa na polisi baada ya mahakama kuagiza afanyiwe uchunguzi wa akili kabla ya kujibu mashtaka. Mwanamume huyo alimdhulumu mkewe kwa kumpiga na kisha kumtia pilipili, mchanga na gundi kwenye sehemu zake za siri.
We are asking our families, our couples, please talk, seek counseling, but not violence. Disputes are solved through talking.
Bwanangu alikuja, akakuja akaniambia nimpeleke mahali, tukaenda. After kufika hapo ndio alinipeleka kwa mto, akaanzia kunifanyia huko kitendo ya unyama, akanifanyia vibaya sana. Sasa kutoka hapo aliniacha kwa kichaka, ni mimi ndio nilijipeleka hospitali asubuhi. Alinipeleka kwa mto, huko ndio alienda kunifanyia mambo ikuanga zuri.
We found a few lacerations, but I'm happy to report that generally the patient is stable, and we hope that by Friday we will be discharging her after receiving the treatment that she's receiving, and we are also organizing for her to get counseling for the trauma that she underwent.